Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Byron Abwile. Tukianza ni kuwa bingwa mbio za marathoni za Valencia Kelvin Kiptum na bingwa Olimpiki katika mbio za mita 5,000 na 10,000 Sifan Hassan ndio washindi wa mbio za marathoni za London. Kiptum aliandikisha muda wa saa 2:01:27, huku Sifan aliyekuwa akishiriki mbio za marathoni kwa mara ya kwanza akizikamilisha mbio hizo kwa muda wa saa 2:18:33.
Bingwa mtetezi Amos Kipruto, Kelvin Kiptum na Geoffrey Kamworor wa Ethiopia, Birhanu Legese, bingwa wa dunia Tamirat Tola na Kenenisa Bekele walichukua muda wa dakika 29 na sekunde 12 baada ya kilomita 10. Kiptum aliongoza kundi hilo la wanariadha 9 baada ya umbali wa kilomita 21 kwa muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 40, huku Bekele akisalia nyuma. Kiptum, Tola na Kamworor walitanua pengo huku Kiptum akitimka na kukamilisha mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 27. Aidha, muda huo ulikuwa bora wa mbio hizo na wa pili kwa kasi katika historia ya mbio za marathoni na nusra avunje rekodi ya Eliud Kipchoge kwa sekunde 18. Bingwa mara mbili wa mbio za marathoni za New York Geoffrey Kamworor na Mwethiopia Tamirat Tola walikamilisha wakiridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia Brigid Kosgei alijiondoa kwenye mbio hizo dakika 3 pekee baada ya michezo hiyo kuanza. Daniel Mwendwa, Darubini.